Ufurahi. Haleluya. Ulimwengu unatafuta sababu 100 za wewe kuhuzunika. Ulimwengu unatafuta njia 100 za wewe kukaa katika taabu, 100 za wewe kukaa katika hali ya huzuni, kununanuna. Inatafuta sababu 100. Inawezekana sababu katika ndoa yako, inawezekana sababu katika biashara yako, inawezekana sababu katika elimu yako, inawezekana sababu katika kanisa lako. Lakini wewe tafuta sababu elfu za kufurahi. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri, unanifikiri Bwana, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Ukiona maisha yako katika familia yako ni sababu ya wewe kukosa amani, ni sababu ya wewe kukosa furaha, tafuta sababu maelfu hemani mwa Bwana, utafakari uzuri wa Bwana. Njoo kwa furaha, njoo kwa mashangilio, imba nyimbo za tenzi, ponya nafsi yako, inuka tena ufurahi. Haleluya! Haina haja. Naliandika katika ukurasa wangu wa Facebook, maana ninalihudumia kanisa iliyoko mtandaoni kwa kutumia mchungaji Kelvin Ezekiel. Hapo nimeandika ya kwamba kuna sehemu mbili tu za kufurahi. Sehemu ya kwanza ni nyumbani kwako, maana twaomba katika sala ya kubariki nyumba zetu tukisema, E Bwana, nyumba zetu ziwe sehemu wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Lakini ikitokea kwamba kila ukienda nyumbani kwako ukijaribu mguu wa kulia hauingii, ukijaribu mguu wa kushoto haukubali, usipotee wala usikate tamaa. Hamna haja ya kununa tena. Kimbilia sehemu ya pili ambapo ni kanisani kwako, nyumba ya ibada. Nenda usema mengine sijui, ila mimi Bwana nimekuja. Maana nyumbani kwangu hakuna furaha, nimekuja humu. Humu hatufungi kanisa mpaka tumekutangazia na saa 9 tutakuwa na kipindi humu, na Jumanne wewe njoo hata Jumatatu asubuhi, kanisa halifungi. Kama nyumbani kwako mumeo amefunga makufuli, ametupa funguo, kanisa halijafungwa, njoo humu. Yupo mwanaume Yesu ambaye anabeba msalaba kwa mateso, kwa kuugua, kwa kushutumiwa, ili